Another special day when Oga Obinna stepped out looking sharp and confident. Nobody expected that night turned into such heart-melted moment. In surprise move that left fans talking, Oga Obinna treated both Dem wa Facebook and Purity Vishy to classy dinner together. And not just any dinner, but full of VIP style experience, from the elegant setup, soft light, fine dining vibe, and laughter shared at the table. The chemistry and the energy were super, super good. The three look comfortable, happy, and genuinely enjoying the moment. Something fun quickly noticed, social media went wide with three reactions.
Mwaga.
Inamwaga na chini.
Bana.
Usiweke chumvi mingi kwa chakula. Iko tu sawa.
Mimi siwezi wacha. Hii chakula hata chumvi ipite nakula yote. Inaitwanga nini?
Social media went
Sideburns. We ni mali.
reacted to Oga Obinna being gentle and showing maturity.
Kipata tu filter iPhone unaosha kina Willy Paul kina Mulamu.
Some fans called it growth, as said this Obinna we love, while many said he is creating positive vibe instead of drama.
Waambia bosi aache kukuficha huku ndani ndani, unafanya tuendee wazee. Unakaa vizuri.
It was interesting it felt that Obinna celebrated friendship,
Unajua kidem wa Facebook wewe ni fisi. Umerealize wana meeting wanaume wote wanakaa vizuri.
Ah, huyo naye anakaa vizuri alafu ana smile kama Yesu anafanya tu na mwabudu chini ya maji.
unity, good vibe as videos from fans were not stopping action.
Alafu ako na hiyo nini mchongo amepita hivi.
Eh.
Na huku nje wanaume wako na sura hawana ndevu.
They handled everything with classy confidence.
Eh.
Mtu anaosha uso kama maembe.
And one thing is clear, when Oga Obinna the time and shared
Huko nje kama hii nikiwa kwa romance nachezea hapa. Sina fare, sina kasuka.
Obinna the most talked about entertainer in the game.
Eh.
Yes.
Wewe unaharibu manager wangu, toka hapo. Huyu afanyangi hizo mane, toka hapo.
Nawaambia. Huu mwaka Omosh.
Eh.
Naamua nianze na manager ndio nimalizie kwa boss.
Weka namba yako.
Omosh naye siwezi kubali. Omosh huyu nitakuwa mzazi haraka. Omosh anakaa acheze na mtu huyu.
Nisha sort, nisha sort.
Huh?
Nisha sort.
Huu mwaka ni mwaka wa kuforce, yani mtake.
Achana nayo, nisha sort.
Umesema huna demu kabisa. Ama ulikuwa una joke? Unajua unakaa vizuri.
Niko na mtu.
Uko na mtu?
Watatupiga si wote.
Hakuna cha kutupiga si wote my friend. Tunacheza chini ya maji kama siri. Kila mtu huwa na mtu. Uko sure sahi ako na wewe. I'll take you. Mimi ni side chick, ukuwe side chick.
Leo umepata Leon.
Tukutanenge kwa wiki mara moja kama lesson ya PE. Thursday.
PPI.
Unaambia boss amesema Thursday tuna shoot.
Eh.
Na inapostiwa Monday.
Na kumbe nienda.
Unakuja unaambia Obinna kwanza pigia wife mwambie tuko shoot.
Alafu anaenda kushoot.
Kama tuna shoot.
Mm.
Unajua siku kizaa tunatoa katoto kengine kanakaa chocolate hivi. Chocolate hivi ka smart hivi.
Eh. Go fine, thank you.
Obinna ndio best.
Because think about it.
Sio unaambia utawacha. Utawacha utalia na tutakusema kwa mtandao. Si kuna watu hapa ndio tunakuongelea.
Mm. Very nice. Mm. Na tena.
Wewe unastahili ka kienyeji.
Mbona una support hivyo?
Hai, mimi Dem wa Facebook ni mtu wangu.
Date ka kienyeji.
Yes, mi na support Dem wa Facebook.
Hao wenye una date hao, peleka hao swimming pool ndio uone vile tunafanana. Waingie hivyo na kala. Unaamuka hivi na Lukaku. Unasema man to man. Sasa ni date tu mimi ukijua kweli huyu. Huyu ndazaa mtoto anafanya hivi, utafanya DNA. Uko na macho ndogo, uko na macho sexy. Yaani kwa Kiswahili una macho ya ngono.
Alidi kama analia Omosh amsaidie. Omosh usimsaidie, wacha akufe kivyake. Leo umempata. Behind the scenes la amekuja in front of the scenes. Eh?
Mimi siku ile walisema sina ndevu nikatafuta kidogo.
Ndio hiyo.
Omoshi hapana.
Mjipange.
Huyu sita wa moyo.
Mm. Nafanya.
Amue tu ache demu yako, sitatangaza mahali, sisi tu ndo tutajua. Si hata umwache, akue tu hapo, lakini yeye akue backup plan.
Wewe tunakupakia hizo mchele unaenda nazo home, ubakishi chakula hapo.
Anakula tu pole pole, mbona niende nayo zoho?
Oh, tamaliza.
Nitamaliza, acha nikae na kipenzi cha moyo. Unanipenda? Fungua roho. Fungua roho. Najua kimoyo moyo unasema huyu nikipewa chance huyu.
Confidence. Eh.
Fungua roho.
Confidence. Wewe uongei?
Hii tutacheza chini ya maji.
Mm?
Tusiache chini ya maji.
Inakuanga
Mi labda ni wewe ndo niambie.
ati?
Labda wewe ndio niambie. Nikwambie hivyo.
Unataka kuniambia aje?
Twende.
Ah!
Sweetie, oh, sweetie, leo nimechukua manager wa Obinna.
Mwimbie kidogo.
Baby, nitakupa moyo, nitakupa roho, nitakupa hiyo, yani mwili mzima. Nakupea kwanza moyo alafu maliza na mwili. Unasikianga alianza na roho akamaliza na mwili, hapo sasa ndio utabaki. Fungua roho kidogo.
Ni kama amechoka.
Hiyo demu yako nitumie kwa kupost kwa mtandao kuonesha watu na date maji chini ya maji, mimi ndio mama. Juu mimi ukini expose hakuna atakuibia demu. Lakini wako mweke hivi. Mweke hivi apoka amemngojea na mansion Runda. Wanaenda.
Very nice.
Date me baba. Let me go. Kinikata ndachukua kale kingine but ananiogopa ule wa rasta na mkufianga chini ya maji lakini anatoroka. Sasa ni wewe nimekufia.
We ni busy.
Hey, pleasure.
But huu ni stima.
Huyu ni mbaya.
This is our family friend.
Ai, ai, huyu
Anytime on our.
So piga hiyo picha ya couple.
Wewe.
Hey, guys,
Zima hiyo kitu hapo.
Ala. Obinna, karibia mtu wako tupige picha bwana.
Obinna kuja.
Mimi mimi gay, mimi gay, mimi gay.
Kila mtu na mtu wake bwana.
Hakuna kushikana basi.
Wacha nikuwe gay.
Simama hivi, simama hivi. Songea hapa.
Haya, wacha watu wasimame. Si tumesimama.
Songea hapa. Tunashikana ile yenye watu wanasema lazima mshikane hivi.
Tunapigwa
Unashika kidogo tu.
Yaani hao wanashikana, sisi tunashika na wasiwasi.
Shika hivyo, shika hivyo kabibi. Shika hivyo. Ah, shika huko.
Ewe.
Acha nikwambie, hapa siwezi ingilia. Unajua nataka side chick yako mrembo kuliko bibi. Hapa akikuja kwangu ameuma hivi. Weka beti mbaya.
Oh. Oh, acha nikusongeze.
Nikashindwa kutulia. Nimeshindwa kutulia ni nini watu alafu.
Hii.
Ni nani ndio sababu kuna mwenye alishika hiyo kitu akakula.
By the way, nilikuwa na guess Obinna ndio anakula hiyo kitu.
Ni mimi nilijua. Nimejua, ai, umesema
Haya. So, songeza hivi kando kwanza. So, shika fork na left. Haya, tilt it. So, unaona hii kidole ni ya kusukuma, ya kudunga kanyama. Okay? Okay. Haya, unadunga hivi.
Si, na kisu.
Udunga na fork, wacha kisu. Wewe focus. Alafu kisu shika tu kawaida kisu. Si hivi, hivi.
Eh.
Eh. Haya, so umedunga hii. Usini weusi sana. Zile light si portable. Hakuna light inaweza bebeka. Haya. So, hii kisu inakata tu kapisi kale kanatosha mdomo yako. Kawaida.
Hata ngoji ambiwa.
Si udunge na fork before ukate.
Oh.
Ah, sina nguvu. And then hiyo ndio inaondoa. Then also this one you can also use it as a spoon. Unaweka then the knife unawekanga food juu yake.
Eh.
Okay.
Hivyo
Hivyo and then
inamwagika kando. Ona.
Na hii spoon inafanya nini hapa ndani?
Si nilikuwa natumia saa zile ukasema nitumie hii mbili.
Si uweke kando hivi.
Oh.
When you're not using you put it on the side like that. Hivyo. Weka hivi. There you go. Good. Unajua hiyo simu pia inakuwa na flash. Ukitap pale hapo inatoa flash. Si ndio hiyo? Aki CK. Aki director wangu. Ndio hiyo. Oh.
Karibu nifikiri ni nini? Ice cream.
Part 4.
Nikuja saa zile nikafinya hivi yenye ulikuwa umeacha hapo.
Part 4.
Nikafinya hivi karibu ni test nikaona hainuki ice.
So umefigure out ni nini?
Sikujua, si nimekuwa naangalia watu kwanza wafungue ndio mimi nifungue.
Eh.
Ni tissue. Serviette. Oh, hii ni ya kunawa?
Eh.
Ungesema. Nilikuwa najitesa.
Ita drop, ita drip kwa food.
Haiwezi, si inaenda hapa.
Nataka kuanza upya.
Haya, ndio hiyo. Unaweza tumia mbili ukitaka. Pretty, are you okay? Si ule jamani. Dema hujui kutumia
Sijui kutumia hiyo.
Hey, by the way, tufunzwe.
hii ama hii. So you just learn, see what I'm doing. See, unadunga na left, right ya kukata, then you take it to mouth. Try.
Hii.
Chukua hii ni steak knife. Yeah, there you go.
Wanda matajiri hawanionangi juu wanang'ang'ana na mimi ningekuwa nishamaliza kitambo.
There you go. Yeah. So unadunga the smaller side. Dunga kwanza na fork, then now you cut it. There you go. Then you take it. Dunga, take it to the mouth. There you go. Boom. Simple.
Simple. Vienyeji tunafunzwa kukula.
Yeah. Then now this other one unaweza tumia pia kama spoon like this. You put the food there, then you carry. So it's easier to do this than do this. Like this is easier than this. So wake up, wake up this way, and then hii inasukuma food juu yake, inategemea na the food you want on top of them. There you go, like that, boom, like a lady, good. Then industrial.
Nataka kukunywa. I want to drink you.
Unataka kunikunywa. Very nice. Tilt it. There you go. Kidole ikuja hapa. There you go. Hii ya kusukuma. Pole pole tu, it's not a one day job. Utalearn tu pole pole ndio hiyo.
Sasa ndalala wapi na mimi nakula masukuma huko Kayole. Nataka nipasue masahani zangu za plastic.
Si Chesan. Chesan, tembea tembea na mwesh, tembea na mwesh. Tembea na mwesh pole pole. Na wewe nimaliza na hii salt. Wapi hiyo salt? Umesema hii venye ulimeet nayo mara ya kwanza?
Nilifungua ikamwagika yote. Niling'oa hivi.
But sasa umejua vizuri?
Kuweka hivyo kwa chakula yote. Pap, nikaangalia kama mheshimiwa ananiangalia sasa karibu niseme shida elewa hii hali.
But sasa umejua kuitumia?
Ina rotate hivi na inamwaga na chini. Nafanya hivi ikipita ikimwaga, nafanya hivi inamwaga.
Ndio hiyo. Inapita iki?
Inamwaga.
Inamwaga na chini.
Bana.
Usiweke chumvi mingi kwa chakula. Iko tu sawa.
Mimi siwezi wacha. Hii chakula hata chumvi ipite na kula yote. Inaitwanga nini?
Sideburns.
Sideburns. Wewe ni mali. Kipata tu filter iPhone unaosha kina Willy Paul kina Mulamwah. Waambia bosi aache kukuficha huku ndani ndani, mnafanya tuendee wazee. Unakaa vizuri.
Pia kidem wa Facebook wewe ni fisi. Umerealize wana mitingo na umeona wanakaa vizuri.
Ah, huyo naye anakaa vizuri alafu ana smile kama Yesu anafanya tu na mwabudu maji. Alafu ako na hiyo nini mchongo amepita hivi. Na huko nje wanaume wako na sura hawana ndevu. Mtu anaosha uso kama maembe. Huko nje kama hii nikiwa kwa romance nachezea hapa. Sina fare, sina gas cooker.